Shida, alafu huwezi ukaeleweka. Unanielewa vizuri? Yaani huwezi ukaeleweka na jamii, huwezi ukaeleweka na kanisa, huwezi ukaeleweka na mke wako, huwezi ukaeleweka na watoto wako, maana watajua huyu ni mbabaishaji. Amepanga hiki amegeuza, kapanga hiki kageuza, kapanga hiki. Na ndio maana angalia sana mlichokipanga wazee wangu leo mwaka huu 2026, yawe maisha yenu mmepangeje? Afu baadaye unamwambia mke wako kwa sababu ya hili tumeahirisha, kwa sababu ya hiki hatutafanya lile. Mke anakuuliza kulikoni? Unasema acha tu mke wangu acha tu, yani tuyaache tu. Hawa watu watatu hao mipango waliokuwa wamepanga hawakubadilisha. Naiomba connection yako, sema amen. Sema amen, sema amen. Hawakubadilisha. Ndio maana nimeona tu nikukumbusha asubuhi, hawa watu nawapenda, msimamo waliokuwa nao hawakuubadilisha. Unanielewa? Unajua, ndani ya kupanga jambo, washirika wangu, ndani ya kupanga jambo liwe la maisha yako, liwe la rohoni, liwe la kanisani, kuna mambo yataibuka mbele yako, kuna misongoro itainuka, kuna mauti utaiona inakuja, mauti kabisa. Umepanga mwaka huu, mke wangu tutavuka, mke wangu tutafanya moja mbili tatu, tutafanya hiki na hiki na hiki. Unaiona mauti kabisa inataka kumkamata mmoja. Amina. Hey, kwa sababu ya kusema mke wangu nataka kufa, nimeahirisha, siwezi. Sikiliza, watu hao wamekaa katika nchi ile ya Uajemi. Huyu mdudu, huyu mfalme huyu anainuka na mambo yake, lakini Shadraka na Meshaki kuna vitu amepanga kwamba hata iweje, hata iwe vipi, hata mauti tuyaone, hatutabadilika kumwabudu Mungu wetu. Hatuwezi, hatutaweza. Yaani nikikuuliza tu kwa lugha nyepesi, ile haikuwa mauti. Ile ilikuwa mauti, ile ilikuwa fedheha, ile kulikuwa kunyanyasika, ile ilikuwa kubezwa, kukataliwa na jamii. Sikiliza, watu hawa wanasema sisi maadamu tunamjua Bwana aliye hai, Mungu wetu wa miungu yote dunia nzima, huyo ndiye ambaye tutamwabudu. Wengine wanasema hapana, tukaiabudu sanamu ile ndama. Hawa watu wakasema never, hakuna cha ndama, haipo ndama, haipo. Lakini waamini na majeshi yote anasema msipofanya hivyo, hakika mtalambwa na moto ulao ambao umechochewa mara saba. Bado Shadraka na Meshaki akasema hatutabadilisha msimamo wetu, tuko vile vile, hatutabadilisha. Mwaka umevuka nini? Umepanga nini? Maono yako ni nini? Na unatishwa na nini? Nao wanakutisha kwa sababu umeona mpaka kutoka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa pili hakuna kitu ambacho kinaendelea kubadilika. Ndio maana leo umeanza kupata fedheha, ndio maana leo umesinyaa, roho yako imesinyaa. Never come on. Inatakiwa kusimama kusema pamoja na haya bado Yesu ni Bwana.
Amen. Amina. Amen.
Pamoja na haya mke wangu tutafanikiwa, pamoja na haya familia yangu tutafanikiwa, pamoja na haya kanisa letu la Kisima cha Baraka tutaenda, hatuwezi kufeli.
Lazima hawa watu wakajua, nchi nzima wakajua, awe kwa sababu nchi nzima tumeamua kuiabudu ile sanamu, hawezi wale, hawezi kusimama, lazima wataanguka na wenyewe. Nisikilize, lazima wataanguka. Unajua kwenye mambo kama haya, ndugu zangu, wazee wangu wa kanisa, mashemasi, kanisa zima, tunahitaji kuwa na imani isiyooza, imani yenye mizizi, imani ambayo pakichimbika panachimbika. Ndicho ambacho kinachotakiwa. Haleluya, haleluya. Watu wakasema hapana. Mkuu akasema lazima, mpaka naenda kusemelea. We mfalme, hatukupanga 1 2 3 re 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 re. Mfalme akasema ndio, ndivyo tulivyopanga. Sasa lakini kuna watu wewe mwenyewe hamjui. Mimi nataka niwaambie, hamjui mkoa wa Iringa kwamba yuko anayetusemelea kwamba hatukupanga kwamba tusiwe na majengo mazuri hapa nchi, hapa kwenye mkoa wetu hatukupanga. Wengine wanasema ndio tulipanga. Mbona wale wa Kisima cha Baraka wanasema eti wana umoja huo hapa? Unaonaje tukavuruga umoja wao? Lakini hata nikwambie, haya yanayozungumza ni mapepo, ni mabeelzebuli hayo, hayo ni mashetani, hao ni wachawi hao wanapanga njama. Lakini nataka nikwambie, wanapokuja kutuangalia wamkute Shedi, wamkute Abednego amesimama, amesema pamoja na hayo, wakipika pamoja na hayo tutasimama, pamoja na hayo hatoki mtu hapa. Huyo ndio mtu. Hawa watu wameona moto, wameambiwa live kabisa, msipofanya hivi mnaingia motoni. Shadraka anajibu anasema, okay, pamoja na hayo, pamoja na hayo, ujue moto ule hawakuwahi kuingia. Tunaona wapendwa?
Amen.
Hawakuwahi wala kama moto ukoje, hawakuwahi kujua, lakini wanaambiwa mkigoma mnaingia pale. Alafu moto ule na tuwaambie utachochewa mara 7. Wanatishwa, umetishwa na vingapi mpaka unarejea nyuma? Hii sio saa ya kurejea nyuma, ni saa ya kurejea kwa Bwana. Hii sio saa ya kusema mimi nimechoka, ni saa ya kusonga mbele. Hii sio saa ya kuabudu sanamu, ni saa ya kumwabudu Jehova. Hii sio saa ya kuabudu minyang'anyo maserina ya kuta. Haleluya! Clap your hand. Haleluya! Ni saa ya kumwabudu Bwana. Watu wamegoma. Kwa sababu nasema, najua waamini marais wote wanajua tu hapa kwa ajili ya hii. Wale wanaanguka. Chochea sana mfalme, chochea. Wanaanguka, tumewapata. Wanaanguka. Watashindwa. Ndugu yangu, mimi nikwambie, uko moto ulio mbele yako. Ule moto kwako hauwezi kufanya kitu chochote. Yako waliokuandalia magumu, unapitia magumu, unajaribu uvuke, unasikia unaumwa, unasikia unajaribu uvuke, unasikia watoto huko, unajaribu uvuke. Ule ni moto unatakiwa kukulamba eti, lakini kwa sababu unalo jina la Jehova Shama, moto hautakulamba. Glory to God. Praise the Lord. Haya. Hili ndio jina walioliabudu watu watatu hao. Ndani ya nchi yote wamegoma, hawataki kubadilisha mfumo wao. Mpendwa, nikuagize kwa jina la Bwana majeshi, usibadilishe mpango uliopanga. Kama umepanga kununua gari, nenda nalo. Kama umepanga mwaka huu utafanya biashara, usijaribu. Hata kama mtaji umeisha, mwambie Jehova Shama, utanipa mwingine. Lazima lengo langu nifikishe. Pigia Yesu makofi. Haleluya.
Hii wasingebaki kwenye ushuhuda. Sio kama unanielewa hivi? Yaani hawa watu wasiandikwa kwenye Biblia, wameandikwa kwa sababu hata moto ulipowasogelea wakasema moto ni nini? Moto ni nini? Moto ni nini? Maana Yesu kwenye kitabu cha Waebrania anasema yeye ni moto ulao. Sasa sisi tuna moto unaokula. Yaani moto wako mzee Mwakibinga unakula moto wa mashetani. Moto wako mzee Mwakibinga unakula moto wa wachawi, unakula moto wa fedha za namna yote. Wa Bwana tuliye ni Bwana wa moto ulao, ni upanga ukatao kuwili. Neno la Bwana ni upanga ukatao kuwili, na kuweka kwenye misingi yako uliyopanga mwaka huu. Usife moyo. Wapo watu hawa watatu hawakuzimia moyo, wakasema pamoja na haya tutaenda mpaka naenda. Wanafungwa, hawabadilishi msimamo wao, wamefungwa na kamba, hawabadilishi. Wanasema labda sasa tuwabebe tuanze kuhesabu 1 2 3, hawabadilishi. Sio, unanielewa vizuri? Hivi tunabadilisha mfumo wa mambo yako, unakubalisha wana ukoo. Wanasema hapa kwetu hatutaki 1 2 3, unakubali na wewe. Basi basi basi. Au ukoo wako umesikia wamekunena, wamekuzungumza, wamekuchamba, wamekuweka pale, wamekugaragaza, wamekuchambua chambua kama maharage, wamechambua chambua kama mchele, wamechambua chambua, wamekuchambua chambua, umewasikia Jumapili iliyokuwa inapita, wamekuchambua ndugu zako, dada zako, wamekuchambua, unaanza kusinyaa. Never, hapa sio pa kusinyaa. Unapochambuliwa ndipo unapotakiwa kwenda kwenye moto ili nguo zako baadaye zitoke vile vile. Hatukutupa watatu. Mfalme anasema ndio tulitupa watatu. Kuna nini kimetokea? Tunamuona mtu wa nne. Kundi la Bwana yupo mtu wa nne. Acha kubadilisha misingi yako, acha kubadilisha mfumo wako. Ukibadilisha hautaeleweka. Ukibadilisha jamii haitakuelewa. Ukibadilisha hata kuabudu kwako ulikuwa unaabudu, labda hapo ulikuwa unacheza, leo ndio umesinyaa, unaanza kucheza kama sister fulani hivi. Unafikiri kutakuwa na huruma ya kusema leo tunamhurumia fulani, ila wewe ndio utachafuka kwamba mbona alikuwa hivi, mtu ataropoka tu ameanguka dhambini. Ndio maana hana ujasiri unapomwona. Kweli kabisa. Alafu jambo limelishuhudia kabisa mimi. Usimuone hivi. Ndio maana ndugu zangu mimi niwaambie, unapokaa hapa madhabahuni hapa, asante mzee, mzee, hizo ndo sifa ambazo tunazitaka kanisa la kiroho. Hatuhitaji kuimba kama mapadri hapa, hatuhitaji kuimba kama maproko hapa, hatuhitaji kuimba kama mama mdogo, hatuhitaji kuimba hapa. Tunahitaji kuimba kama ndugu zetu Paulo na Sila walipoimba kwenye gereza. Aisee, haleluya, haleluya, waliimba lazima pakatifuka. Mnatakiwa ndugu zangu, mnaimba. Leo ndo nikaona nikasema, Mungu wangu umeshuka. Tumeimba tenzi hapa, yani Bwana ameshuka, anataka kuhudumia. Hilo ndo kanisa. Sio unakaa hapa. Unakuja kupambe.
Makubwa hata kwa ya kwenu, napitia majaribu magumu. Na huyu mke wangu mwingine anapiga simu, baba, mimi niko hivi na hivi, baba, yani sijui tufanyeje hapa. Namwambia mke wangu mzuri, kipenzi changu, tulia, yupo Bwana. Tunatulia, napitia changamoto, najua hilo kabisa, hilo ya mauti hii hapa hii. Usikwepe, ikanyage pale pale, tembea juu ya ile roho ya mauti, usikwepe. Hata waseme hapa hapauziki biashara, unapita pale pale, unasema mimi hapa lazima patauzika. Mimi nataka nikwambie, kuwa na bidii, lazima tutafanikiwa. Napita. Sema amen. Mungetengwa na ukoo wote. Mimi mwenzako hapa nimetengwa na ukoo wote. Niko hivi unavyoniona hivi. Lakini sijali. Maana najua niliye naye ni mkuu kuliko ukoo wangu. Na walichonitengea kumshika Bwana huyu. Bwana wa Sabato. Pumziko. Sielewani na ukoo wangu wa mamia. Lakini bado nimesema pamoja naye, huu ni moto unahitaji ni ukanyage, nipite juu ya moto. Nikikumbuka Bwana alikonitoa. Ndugu yangu, mwabudu Mungu hapa, kumbuka Mungu alikokutoa. Wako watu wanateseka, wako watu ambao wanajaribu watake kuimba tenzi tu akiwa kitandani anashindwa. Mimi nikwambie, haijawahi kutokea. Nilikuwa nasikiliza ushuhuda mmoja wakati anahubiri rais wetu siku ya Ijumaa, ilikuwa Ijumaa, akasema hivi, kuna mama mmoja alifiwa na mume wake. Alipofiwa na mume wake, huyu mama akawa na rafiki yake huku mpendwa katika Bwana, akaanza kumwambia, pole, Bwana ni mwema, Mungu akutie nguvu. Akawa anataja na maandiko, anataja na maandiko pale ya kumfariji yule mama, akamfariji, anamtia moyo, anamfariji. Akakaa, akafiwa yeye na mume huyu ambaye alikuwa anamfariji mwenzake. Si hapo ngoma kwa ngoma. Twende sasa. Ulikuwa unafariji, alafu yule alipofiwa yule mama akaanza kufanyaje? Kumtia moyo, mpendwa, ukumbuke. Niache, niache mimi, usinione. Mama, tulia. Hakuna kutulia. Hakuna kutulia. Ndugu yako anaweza kawa kwenye pito ukasema ametenda dhambi. Ndugu yako anaweza kawa kwenye pito ukasema huyu mbumbumbu, huyu hana lolote. Never. Yuko kwenye jaribu ili apitie katika hilo, alafu baada ya hilo aende avuke moto wao. Sema ameni, sema amina. Biblia inasema mtapita kwenye maji lakini hamtagharikishwa, mtazame kwenye moto lakini hamtateketea. Haleluya!
Amen.
Lazima ujue duniani tuko wapitaji. Usipojenga imani kwa Mungu ni shida. Na wanaolegalega mimi kwenye wokovu nasema sijajua hawajapitia. Unalegalega, unamwacha Yesu, unasema huyu Yesu sijui yukoje, unamwacha Yesu. Usimwache Yesu, Yesu ndio rafiki yako. Ndio maana watu watatu kasema hapa hatubanduki, hapa hatuendi kokote, hapa hatubadilishi mfumo. Wazee wangu, huu wakati sio wa kubadilisha mfumo, mlioyapanga yaendelee mbele. Huu sio wakati wa kuangalia sura ya mtu. Ukiangalia Sura ya mtu, moto utakulamba. Shadraka na Meshaki wangeangalia sura za watu kwamba wamekuja na mawazo yao, basi ngoja, ngoja na sisi, ngoja. Pale pale wangekufa hapo hapo. Kwa nini ufe kwa ajili ya kubadilisha mfumo? Hata kama umelala njaa, ndugu yangu, siku mbili, siku tatu, lakini bado nataka nikwambie kwa jina la Bwana huwezi ukafa. Sisi nataka nikwambie hivi, Bwana anatutunza. Huwezi ukafa, huwezi ukafa. Shukuru Mungu kama haumwi. Umelala njaa leo, jua kesho Bwana atakutokea. Lakini ndani ya kukutokea, bidii yako ndiyo iwepo hiyo. Hawakubadilisha. Umebadilisha mangapi kwenye mfumo wa maisha yako? Umepanga mwaka jana ukabadilisha, hata mpaka sasa jamii ya kushangaa. Leo umepanga uko kwenye mwezi wa pili, bado nataka kubadilisha mfumo. Hawa watu hawakubadilisha. Ndio maana mimi nawapenda. Mimi sikubadilisha mfumo. Kwenye imani yangu sijawahi badilisha mfumo. Tangia nimefundisha wazee sijawahi badilisha mfumo. Mimi kwenye huduma nimeenda nikiwa shemasi, nimeenda shemasi, sijalewa kwamba labda vile inakuwa tawi wanalea, unaenda kwa baba, unaenda kwa baba, unaenda kwa baba. Mimi nilichomolewa moja kwa moja jimboni. Hapo unavyoniona ukafika kama huyu amelelewa, alikuwa analelewa huko, akalelewa, huo unakuja mwisho wa mwezi, huo unakuja kwa mwisho wa mwezi. Mimi sijafanyiwa hivyo. Bwana akanichomoa siku moja Jumapili mchana, moja kwa moja jimboni, ni mchungaji, kitambulisho mbaya. Ndio maana sihitaji kufanya uzembe. Hata moto nikiuona huwapo nataka kunilamba, nasema Ibrania inasema Yesu ni moto ulao, ni moto ulao, moto wa kwenu. Nasema hivi, zile nyoka za Farao, fimbo ya Musa ilipoanguka ilimeza tote tule tunyoka twa Farao. Wewe shida zako zote zitamezwa kwa jina la Yesu. Sema amen. Acha leo uonekane kama unateseka. Anza hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Ndugu zangu, nimemkuta mama hapa anaruka. Anza kwa bidii. Hivyo hivyo utabarikiwa. Unafikiri maisha haya, mimi nimeweza kukusimulia, usipofanya bidii, nataka nikwambie hivi, utakufa mapema kabla ya wakati wako. Unafikiri maisha ya kula vile vipeke vya mawese, unafikiri hapa? Nani anafahamu mawese? Unafahamu? Kile kina kambegu ndani. Ile michikichi ina kambegu ndani. Sasa kale kambegu ndani kale, mimi ndiko ambako mimi nimesomea shule, nilikuwa napaka mafuta yake, natafuna ndani humu kwenye mdomo wangu, alafu natema mate, alafu napaka usoni. Baada ya hapo laana bado ikaendelea na maisha fukara kabisa. Baada ya hapo, baadaye zile zile mboso nikaanza kula, namlisha yule. Sikilize, anakula yule vile vipete vya ndani. Nabadilisha tu mfumo wa kumpikia. Mfumo mwingine na vichoma kwenye moto. Na vibaba na vibaba na vipaka chumvi, anapiga na mpa maji. Hujawahi msikia si nani, si Ringo, si nani yule rafiki anapiga piga piga jaki, piga jaki. Anasemaje? Oyo oyo. Piga jaki, piga jaki. Mimi nilikuwa namwambia mama piga jaki.
Nikichoka kupiga zile, nachukua yale mawesi tu kabisa, mawesi kabisa, na yachemsha. Nikishachemsha naunga chumvi, alafu namletea. Sio kwamba Elia, sio kwamba nilikuwa silimi, nilikuwa nalima, lakini vinakataa. Nalima heka za mpunga tunapalilia, vinakataa. Anakula shida ziko pale pale, lakini sikuangalia, sikumwacha Bwana hata siku moja. Ndio maana mpaka leo nina wewe hapa. Sikumwacha Mungu. Mimi wenzangu wanaweza kawa tumepakana hapa, wanavuna magunia 15, magunia 20. Mimi nina plastiki na huyu tunaenda. Hawa wanasema baba, baba si tufanyeje? Ndio maisha anasema tunasonga na tutafika. Mimba ya huyu mama ameteseka, anakula mbosa, anakula mawesi, hali chakula. Nikasema sijajua hata siku ya kujifungua mamangu sitakuweje, maana natumia vitu ambavyo wewe leo unakula ugali mpendwa, wewe leo na viazi unanunua na buku, unaenda sokoni unanunua, alafu unataka kujikatia tamaa unamwacha Mungu. Sio wakati wa kumwacha Mungu huu hapa. Huu ni wakati wa kusonga mbele. Huu ni wakati wa kusema Yesu ni Bwana. Unanielewa mama? Shikamana na Yesu. Hausa. Mungu akanipa kamtaji, nauza tu miogo. Niko nabakiza kamogo kamoja. Nakatakata tu vipisi, nakatakata, nakatakata, tunangwa chumvi. Naambia John wanangu tu. Siniona nimetoka mbali, lakini sikuwahi kumwacha Yesu. Sikuwahi kuangalia hii ni mauti hiyo. Hata nilipoona mauti bado nikasema Yesu ni Bwana. Nimekwambia nimewahi kufa mara nne, yote nimemzidi Bwana mkubwa Yesu, lakini yote nikasema bado na hili hapa bado Yesu siwezi kumwacha. Sema amen.
Amen. Amen.
Nisikilize. Siku moja nimekufa, kitongoji kizima kimezunguka nyumba ya mzee. Nanuka, natakiwa hivi niwekewe sanda tayari nipelekwe kaburini. Nisikilize, naomba tu maredio na ibadani jana, yani kulikuwa kuna uma huku, ikiwa kuna uma huku, nikasikia hata kwenye jicho la huku na nje. Umekaa nyumbani. Nini Jumapili ukufika? Ya Jumapili nilikuwa nasikia tundu la huku, tundu la huku. Nikawa sisi na kidonda huku, sisi na nikoje huku, na huku. Napopiga chebe mfe, nilikuwa natoka damu. Ndio sababu ya kurudi ibadani. Ndio sababu hiyo. Yaani maana mafua jana. Acha we. Mafua hapa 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 hapa. Nilikuwa na kama moto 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 moto. Hata nikajaribu kutoka ili nitoke niende nje, nikaona giza, nikatoka kuanguka. Nikasema hapa nilale. Watu wanatoa sababu kwa Mungu. Hata hao ninaosema wangetoa sababu, kwa sababu sababu yao ilikuwa ngumu sana. Wameambiwa tanuri lile pale litachochewa mara saba, lakini bado akasema tutavuka. Wewe umesikia tu hapa nikawa na kuangua ndugu yangu, nataka kumeza mate ni kama yanarudi rudi hivi, kwa ni kama tu nikae ndani kwanza, haupo hapa, unataka kutoa tindo mbele la Hapa kiboko yao. Ndio maana atakuwa yasijala kuimba. Wewe pumbavu wewe. Ndio maana unaponiona hivi. Baridi. Baridi. Basi nenda ibadani, jikaze, hata kama kuweko na shida, nenda ibadani akakuombea. Nafikiri hata mchungaji anaweza kuomba. Unatafuta sababu. Kwa Yesu hatutafuti sababu. Tunatakiwa tufike imani mwa Mungu, tumwabudu Mungu. Tunatakiwa tujue Mungu alikotutoa. Leo tungekuwa nyama za wachawi, lakini Bwana ametuokoa na mawindo. Sema amen. Yesu anapigana vita usiku na mchana kwa ajili yako. Kamke kako Mungu amekalinda, kana vita kubwa. Wazazi wake wanataka watoe sadaka kule walikokula nyama, lakini Bwana anasema maadamu ametoka kwenye ukoo huu, ameingia kwa makibinga, hawezi kuliwa nyama kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu anatupigania wanangu. Acha masiara kumwabudu Mungu, acha kumwekea mipaka Mungu kwamba leo hapa nitamwabudu, hapa simwabudu, hapa nitamwabudu, hapa siendi. No. Kitongoji kizima kimezunguka nyumba ya mzee. Mtoto wa mzee anamwambia amekufa. Mama anamtia moyo, sema tie moyo. Wakaniviringisha, wakaniacha tu mzee. Watu wamejaa saa 11 wapo kwa mzee. Sikiliza, watu wakasema, Mungu akapitia kwa watu. Ndio maana Mungu anasema Mungu alikujua kabla hujazaliwa, kabla hujaumbika. Mungu alikujua, wazee wangu, alikujua kwamba utakuwa mzee wa kanisa hapa. Acha kusikiliza matusi ya watu, hata wakutukane, huo ni moto unataka kulamba. Waambie hapana, haiwezekani hapa, harambwi mtu hapa. Hata waseme wewe masikini, waambie masikini wa leo, kesho tajiri, kwa jina la Yesu aliye hai. Piga Yesu makofi, haleluya. Maana kesho mtu anayejua ni Mungu. Mimi nilibondwa na mawe, nilichekwa, masikini huyu hapa. Leo nikiniga suti yangu nikiingia kule, we wanasema amekuja mtu, amekuja mtu mwenye uwezo.